Anauliza swali, niko na television ila naambiwa na mme wangu eti ni haramu Muislamu kuwa na TV ndani mwake. Sasa nauliza shekhe wangu nifafanulie vizuri uharamu wa TV. Kuna baadhi ya ulama wanasema hivyo, lakini waliopasisha TV ndo wamepatia, waliokataza hawakupatia inshallah. Kwa nini? Kwa sababu wanaokataza TV wanajisigamiza katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya yeye na Jibril alimwahidi atakuja. Jibril alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kumtembelea. Mtume akamgoja Jibril sallallahu alaihi wasallam, hakumuona Jibril. Mtume akashangaa, na anajua malaika hawavunjagi ahadi, akikwambia saa kadhaa pam ni hiyo hiyo, havunji. Sio kama sisi wanadamu, subhanallah, tuongoze hasa hasa wana wa Afrika na Waarabu, kinyume na wazungu tunavunja ahadi sisi. Allah tusamehe na tuongoze. Hiyo sio hali ya malaika. Malaika wanakuja kwenye time. Malaika wanakuja kwenye time, hawachelewi. Na Allah tabaraka wa taala ndo anawasifia na yeye ndo anawatuma. Wama natanazzalu illa biamri rabbika, wanasema Allah anasema kwenye suratu Maryam, wama natanazzalu illa biamri rabbika, hatushuki isipokuwa kwa amri ya Allah. Allah anambia ile sehemu na sehemu mfike wakati kadhaa, ni huyo huyo, hauzidi au pungui. Basi malaika Jibril akawa amechelewa, saa zikafika, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumuona, akawa ameshangaa, malaika wavunjaji ahadi imekuwaje hivi sasa? Basi Jibril kabako mbwa ndani kwake katoka, ilipotoka ndo Jibril akaingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshangaa Jibril, akamuuliza, mbona umechelewa? Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika hatuingii kwenye nyumba iko. Akasema ngoja tulete hadithi kwa matamshi yake ili watu wawe na uhakika, maana siku hizi uhakika unahitajika. Maimuna ndo anapokea hadithi, mke wa Mtume, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam qal inna Jibril alayhi salam kana wa'adani an yalqani al-layla falam yalqani. Jibril alikuwa ananiahidi tutakutana naye usiku wa leo, hajaja. Thumma waqa'a fi nafsihi jawu kalbin tahta bisatin lana faamara bihi faukhrija. Mtume akaona kuna kambwa kalikuwa kameingia ndani kwake, akaamrisha kakatolewa. Thumma akhadha biyadihi ma fanadaha bihi makana, kisha akachukua maji amesafisha ile sehemu kale kambwa kamepita. Mbwa ni najis, fanadaha bihi makana, yani mbwa ni najis, yani maana yake ile luab, ule ukonda, inaonekana kameweka ukonda. Hiyo ndio kauli sahihi inshallah, kama ukonda wa mbwa ndio wajib, ndio najis. Falamma laqiyahu Jibril alayhi salam qala, alikutana Jibril, Jibril akamwambia inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, hatuingiagi nyumba iko na mbwa wala picha. Fasbaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam faamara biqatli al-kilab, Mtume akawa ameamrisha mbwa ziuliwe. Hadithi hiyo alipokea Imamu Abu Daud na Imamu Al-Albani akaisahihisha, akasema ni sahihi. Kwa hiyo hadithi ni sahihi. Hiyo hadithi baadhi yao waliona anasema na TV ni picha, na hadithi nyingine kuharamisha kutundika picha yenyewe, malaika waingie sehemu picha imetundikwa.
Hiyo baadhi ya ulama wakaona wakasema na TV ni hivyo, lakini hiyo si sahihi, haiko sawa, kwa sababu hata kioo basi, kioo na chenye basi na kioo sasa kivunjwe. Na Mtume swalla sallam alikuwa na kioo ndani kwake, alikuwa iko na kioo Mtume swalla sallam, alikuwa anakuwa anajitazama kioo hayanan, na zipo hadithi katika hilo. Kwa hiyo TV ni kama tukio bana, TV ni kama tukio. Kwa hiyo ukipita kwenye kioo kajiona, unakivunja. Na TV ndio hivyo, TV ndio hivyo. Kwa hiyo labda mume wako amechukua kauli ya baadhi ya ulama, lakini kauli ambayo hoja zake ziko, hoja zake zina nguvu sana, kama jinsi ulivyosikia ndio hiyo. Na wengi katika ulama walipasisha TV kiwepo ndani kwa sababu ya faida, mtu kufuata mawaidha, kusikia Qur'ani, kufuata mihadhara na vitu vya faida. Wengi sana, wengi katika ulama wamesema hadha ma taumu bihi albalwa, ni jambo ambalo linastahili kwa leo. Kwa hiyo TV iko tofauti kabisa na picha ya kutundikwa. Picha ya kutundikwa sina baki mpaka muitoe muifunike au unaona. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuona kwenye pazia Aisha aliweka iko na picha, akaambia ikate, kisha atengeneze wisada. Wisada yani maana yake atengeneze mito. Kwani kwa sababu ile picha inakuwa haina maisha tena, ishakatwakatwa, inakuwa haiko kwenye shakli ya picha, imejidhatiti picha kwenye shakli ya picha ambayo iko kwenye umakini. Kwa Mtume akamruhusu aweke kwenye rido. Ingekuwa kama haifai moja kwa moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia tupa tupa, lakini anamwambia tengeneza rido. Na TV ni hivyo, unaweza ukazima TV hakuna mapicha, ukawasha ukaona mapicha yanacheza na nini, kama tu vile vile kioo, haina neno, haina neno. Wallahu a'lam.